RAYVANNY amemwanika vibaya Paula baada ya kuthibitisha kwamba chanzo cha yeye na Paula kuachana ni Paula kudate na Diamond, kitu ambacho watu wengi wamebaki midomo wazi na kusema kwamba kumbe kile alichokuwa kikisema Mange kina ukweli kabisa. RAYVANNY anadai kwamba alikuwa anampenda sana Paula, lakini baada ya kugundua Paula amelala na Diamond tena nyumbani kwao Paula, pale alimshusha kabisa Paula vyeo na kuamua kumwacha kurudi kwa Fahima. Sasa mambo ni mazito. Fahima pia ameingilia kati, amemtukana matusi mazito Paula, na Paula hajataka kubaki nyuma. Yaani kiukweli wamejibizana, kinachoendelea huko mambo ni mazito kwelikweli. Kama ambavyo nafahamu, ile reality show ya Paula na mama yake ambayo inaonyeshwa kupitia Zamaradi TV bado inaendelea. Sasa kuna hichi kipande naomba ukitazame ili niweze kukusomea kinachoendelea.
Kulala wote.
Jaribu.
Me here. Hell no.
Can you try?
Never.
Unatakiwa usipatikane yani kwenye simu nini ili ufikirie vitu vyako, what you wanna do.
Umeshinda hata kukatika.
Wewe mtoto wako ana matatizo gani? Nani? Huyo mood swing. Ndio kwa nini ananiita mimi mtu mzima kisheti?
Sasa mimi naniusa nini?
Sijui kwa nini anachukua vitu vya baba. Anampotezea muda wake. Paula.
Kama ambavyo umetazama, nadhani utakuwa umeona, hiyo ndio show ambayo itakuja Jumatano hii kupitia Zamaradi TV. Sasa baada ya kushare kipande hicho, Fahima hakupendezewa, akaja kudai kwamba kwa nini wamemuonyesha mume wake kwenye hiyo show yao, kwa nini wasimuonyeshe Marioo, mwanaume ambaye wako naye sasa hivi? Sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu. Kwani kulikuwa kuna ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo uliye naye sasa hivi mngemuweka. Kulikuwa kuna ulazima gani kumuweka RAYVANNY wakati alishatoka huko kitambo? Naomba muwe na heshima na familia za watu. Hakukuwa na ulazima kumuweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mngemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please, sitaki drama na familia yangu. Mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye sasa hivi, wa kwangu muacheni kabisa. Tena Fahima ameshajimilikisha, amesema wa kwangu, yani kama vile yeye ndo alimuumba RAYVANNY, yani wa kwangu sitaki kabisa mumweke kwenye hiyo show. Nadhani anamaanisha umweke Marioo ambaye yupo sasa hivi kimapenzi na Paula. Paula akaja kujibu hivi: shangazi, hebu relax kwanza. Huo muda unaofanya kuropoka, ungekaa na huyo unayemuita mume wako umuulize amefikajifikaje hapo, ilikuwaje mpaka kushutiwa? Maana hicho kipindi tumeshoot ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Waulize na hao mashemeji zako waliomleta mpaka Bagamoyo saa 8 usiku. Yaani Paula anamuona Fahima ni kama mtu mzima fulani hivi, ndio maana anamuita shangazi. Yaani mambo mazito kweli kweli. Yaani Fahima amekuwa shangazi kwa Paula. Hata kama wanasemaga kutukana ya kuchagulii tusi, hili ni zito kweli kweli. Hakuishia pale, Paula akaja akajibu hivi: hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunamng'ang'ania mwanaume mmoja, lakini nimeona hainisaidii chochote. Angalau una sababu ya kupigana, maana umezaa naye. Mimi ni binti mdogo na ni mrembo, na ndiyo maana naendelea na maisha. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki, kaa naye. Hiyo unaiona sio drama, ilikuwa ni kweli na huyo ni yeye. Bye. Akamuaga hivyo. Hakuishia pale, Paula akaja akasema kwamba wewe ndio unajua alishatoka huku kitambo, lakini ukweli ninaujua mimi na yeye. Usinifanye nikaongea vitu vingine nikaharibu familia za watu. Wewe relax, maana hujui chochote. Fahima si alisema kwamba mtoeni RAYVANNY, alishatoka huko muda mrefu. Kwa hiyo Paula anasemaje? Wewe ndio unasema ameshatoka huko muda mrefu, unajuaje? Ukweli tunaujua mimi na yeye. Usitaki nikaongea vitu ambavyo vitapelekea nitaharibu familia za watu. Sasa baada ya kuona mvutano unaendelea, Ilibidi Rayvanny aweze kuingilia. Na Rayvanny aliingilia akitaka heshima kwa mwanamke wake. Yeye alikwenda kuandika hivi: yo, muheshimu mke wangu, nafuata maelekezo uliopewa. Mume wake asitumike hapo. Naomba usitumie picha yangu bila idhini yangu au ruksa yangu. Sasa bwana Rayvanny akayaamsha mashetani ya Paula. Paula amekuja kumjibu, anamuita yeye kimwanaume fulani kinene, kipo kipo tu, unaongea nini? Leo hii yule mwanaume aliyekuwa anasema ndo mwanaume wake wa maisha ni kimwanaume kinene kifupi kipo kipo tu. Mambo ni mazito. Paula akaja akaandika hivi: short fat guy, ungenyamaza tu, maana muziki wangu unaujua vizuri. Imeji yako isitumike bila idhini yako, ulioweka gari yako mafuta kunifuata nilipo. Ulikuwa umelewa au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga? Sasa hivi akili ndio zimekurudi. Hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tubishane sitomaliza. Picha yako itatumika as long as ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo ukikubali. Alafu sasa hivi unakuja kuongea upuuzi. Muda huu unakazana kuandika upuuzi, ungeenda gym kupunguza mwili. Huku mwanzoni alimuita short fat guy, yani kimwanaume fulani kifupi afu kinene. Hivi unapata picha ya mtu ukiambiwa hivyo, yani unaonekana kama vile ni mwanaume fulani usiokuwa na umbo la kiume, yani upo upo tu kama bodea fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku akamwambiaje, huu muda unaotumia kuandika upuuzi hapa, ungeenda gym kuanza kutengeneza mwili wako, ukapunguza mwili. Rayvanny akaja akajibu kwamba little girl, biggest mouth in the world. Binti mdogo ila una mdomo mkubwa sana, yani kama vile dunia nzima ni una mdomo mkubwa. Alafu akasema kwamba nina mengi but siwezi bishana na mtoto wa kike, don't use my image please. Nina mengi ya kuongea lakini siwezi kubishana na mtoto wa kike, naomba usitumie picha yangu, samahani. Pale akaweka kwenye mabano domo, yani wewe una mdomo mkubwa. So watu wanasemaga kwamba mdomo wa Paula sijui uko vipi. Kwa hiyo naye akasema kwamba mtoto mdogo la mdomo mkubwa, yani mdomo mkubwa dunia nzima, wewe una mdomo mkubwa. Baada ya kusema vile, Paula ni kama alipause kidogo, akaona ngoja kwanza ninyamaze. Akaja akasemaje Paula kwamba ile ni reality show, kwa hiyo watu wasubiri, tukutane Jumatano kwenye Behind the Gram. Jiandaeni kumuona Tukunyema na shanga zake kichwani kama watoto wa chekechea. Tukunyema ndo nani? Ndo Rayvanny. Tujiandae kumuona na shanga zake kichwani kama watoto wa chekechea. Kwa hiyo tunasubiri tuone kuna kitu gani ambacho kitatokea. Lakini Rayvanny akaja akajibu. Sasa hichi ndicho alichokijibu, ndo pale watu wakasema ha, ina maana kumbe kweli Paula alitembea na Diamond. Rayvanny akaja akajibu kwamba nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe. And I am so proud kuwa una furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo hii hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, siku nilijua ulilala na kaka yangu niliyemheshimu sana sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake? Paula alimwambia Fahyma kwamba Rayvanny alikuwa anawachezea, ndio maana Paula akaamua kujiengua. Lakini Rayvanny amemwambiaje? Nilikufuata kwa mapenzi na heshima kabisa, kwa sababu nilikuwa nakupenda, lakini wewe sio adui yangu, na kiukweli mimi sina kinyongo na wewe na niko proud, yani najivunia kuona una furaha katika mahusiano yako ya sasa, ila najua hujui kwa nini tuliachana. Mimi siku ambayo niliamua kukuacha ni siku niliyojua ulilala na kaka yangu. Nadhani hapa namaanisha ile issue ya Diamond, mtu ambaye ninamheshimu sana sana kwenye muziki wangu, amenisaidia na unajua jinsi gani ambavyo tunaheshimiana. Hiyo ndio siku ambayo nilibadilisha akili yangu na nikakuona wewe si mwanamke ambaye unafaa kuwa na mimi. Sasa nikuulize, wewe na mimi ni nani ambaye alikuwa anatuchezea? Yaani upo na mimi na unaenda kulala na Diamond, afu unasema kwamba eti oh, mimi nilikuwa nawachezea wewe na Mama Jaden. Nani alikuwa anamchezea mwenzie? Kwa hiyo kumbe Rayvanny baada ya kugundua kwamba Paula na date na Diamond na amelala naye, akaamua kurudi kwa mzazi mwenzie. Sasa kutokana na story ambazo zinaendelea kwamba Paula alilala na Diamond na leo Rayvanny kaja kuandika hivi, nadhani kile alichokisema Mange kinaweza kikawa kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika hili sakata. Hebu kwanza tufuatilie kwa ukaribu inaendelea nini huko mbele. Ni upi mtazamo wako? Acha komenti yako sehemu ya comment. Paula ametuahidi Jumatano katika kile kipindi kuna mengi yataendelea. Kwa hiyo ngoja tusubiri. Mimi nitakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea kitakachotokea, tumuone Rayvanny na shanga zake kichwani kwa mujibu wa Paula.